E bwana, huu taratibu wa Konde Gang ni kama nimeanza kuelewa hivi. Pale ambapo mtoto wa kike anakuwa anaongezwa kwenye kundi ama kwenye gang yao, basi kuna namna wanafanya sasa hivi inakuwa tofauti kidogo. Unaona alianza Harmonize wakati ambapo amekutana na Brianna, tukaona kwenye t-shirt yake akaprint picha ya Brianna akaandika I love you. Lakini pia baada ya sasa ya DJ wa Harmonize official kabisa, anamzungumzia DJ7 Worldwide, na yeye naye ameweka picha ya Posh Queen. That means ni kwamba Posh Queen tayari ameingia kwenye kundi la Konde Gang. I mean, yupo ni moja kati ya wanafamilia kwa sasa hivi, na hii ni baada ya pia Harmonize kuweza ku share video ambayo ilikuwa inamuonyesha kama anamkaribisha Posh Queen kwenye gang na kuandika welcome to the gang shit, we love you. Na baada ya hapo pia Posh Queen mwenyewe akaja aka comment akamtaga Harmonize I love you, akaweka na emoji ya kopa. Lakini pia chini yake akaja DJ7 mwenyewe sasa ambaye ameprint t-shirt ikiwa ina picha ya Posh Queen na kuandika pale, akaweka vimoji fulani vya kopa kama Queen amevaa crown hivi na vitu kama hivyo, na Posh Queen mwenyewe naye akaja aka comment kwa kuweka vimoji vya kopa kopa. That means ni kwamba tunaweza tukasema Posh Queen sasa hivi yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na DJ7 au what? You never know. Acha tuendelee kuchimba chimba chini alafu tutaelewa kama ni kweli sasa hivi DJ7 anatoka na Posh Queen ama ni aje, kwa sababu huyu DJ7 atakuwa na balaa sana, kwa sababu tunafahamu hapa katikati kama alikuwa anatoka na Lina na vitu kama hivyo, alafu tunaona tena mapicha picha kama haya. Acha tuendelee kufuatilia, alafu nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambapo tunatumia TZ Trends Media kwa taarifa zote ambazo zinahusu burudani, lakini pia interviews mbalimbali ambazo zitakufanya wewe ufeel fresh tam kabisa. OG.